Bwana makamanda wa Chadema, niliye mbele yenu ni Mzee Emmanuel Zakaria almaarufu kwa jina la Baba Boni, mwenyekiti baraza la wazee Chadema hapa jiji la Arusha, wilaya ya Arusha, na leo tuko hapa kwa ajili ya maadhimisho ya kilele cha wiki ya mashujaa. Na katika Tanzania hii tunaye shujaa mmoja maarufu Tundu Lissu ambaye ndiye shujaa namba moja. Ndio maana tuna mabango yake hapa. Tumekuja hapa kwa ajili ya kuadhimisha siku ya mashujaa, na kuja kwetu hapa tumekuja kwa amani na tumekuja pia kufundisha elimu ya uraia ili kwamba mjue haki zenu za msingi. Na hapa niko leo na mwenyekiti wetu wa kanda ya kaskazini ambaye ni Mheshimiwa Dr. Mao, yuko mbele yetu hapa, ambaye ndiye mgeni rasmi na ndiye mgeni wa heshima mahali hapa. Ndugu zangu, tuko hapa leo tunasema Free Tundu Lissu. Tundu Lissu aachiwe huru, hana kosa lolote, ni mtu mkubwa aliyewahi kugombea urais katika taifa hili, ni mtu mkubwa mwenye watu wengi. Asilimia kubwa ya Watanzania ni wafuasi wa Chadema. Mtu akatae, mtu akubali, itabaki kuwa hivyo. Kwa hiyo asilimia 85 ni wana mabadiliko, wakiweko wafuasi, wakiweko mashabiki wa Chadema. Kwa hiyo Tundu Lissu ni mtu maarufu sana katika taifa hili. Sasa Watanzania wanasema kakamatwa kwa kosa gani? Ameiba nini? Kwa nini kukamatwa katika mazingira ya kudhalilishwa? Kwenda kukamatwa, kuteremshwa kwenye jukwaa uwanjani, kudhalilishwa, wakati RPC angeweza tu kutuma kwamba ukiteremka njoo ofisini kwa RPC kama kuna neno. Kiasi cha kwenda kumkamata katikati ya wafuasi wake ni kumdhalilisha katika ukamataji huo. Na Watanzania hatukubaliani kudhalilishwa kwa kiongozi wetu shujaa. Tunasema huyu mtu anashtakiwa uhaini. Uhaini gani amefanya? Amekamatwa na
Sasa sisi ni maafisa wa polisi, tumeagizwa tujue kama una kibali ya hichi unachokifanya.
ndio
Kama una unahitajika pale kituoni. Sawa.
hapa huwa ni
Yaani hiki kitu hapana, hairuhusiwi.
hapa huwa tuna kwa siasa mpaka.
Kampeni zimezinduliwa. Haya basi tunakuhitaji pale.
Ni lazima tuunganishe nguvu ili kuikataa mifumo hii. Nchi ambayo watu wake wanaongozwa kinafiki, tunatengeneza vijana wanaokuwa na tabia za kinafiki, tunatengeneza nchi ya kinafiki, haifai. Ni lazima tuungane tukatae mifumo hiyo, na wakati ni sasa. Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu amewekwa ndani kwa sababu ya mifumo mibovu, si kwa sababu ametenda kosa lolote, bali ni kwa sababu ya mifumo mibovu, na tunaikataa mifumo hiyo. Tunasema Tundu Lissu aachiwe huru kwa sababu hana kosa lolote.
Waandishi wa habari, kwanza kabisa ninawasalimia, na pili napenda kujitambulisha kwenu kwamba kwa majina ninaitwa ndugu Leonard Mao, ni mwenyekiti wa baraza la wazee wa Chadema kanda ya kaskazini, kwa maana ya kuongoza mkoa wa Manyara, Arusha, Kilimanjaro na Tanga. Ndugu zangu, tumesimama mbele yenu leo ikiwa ni kilele cha kuadhimisha siku za mashujaa wa Chadema. Shughuli hizi za mashujaa zilianza tangu tarehe 1 mwezi wa 9. Tumetembelea wahanga mbalimbali walioathirika kwa namna mbalimbali, kwa mfano waliotekwa, waliouawa, Waliopotezwa. Na katika kanda yetu ya kaskazini, kwa upande wa Tanga tumetuma ujumbe kwa kutembelea nyumbani kwa mzee wetu marehemu Ali Kibao ambaye ameuawa kikatili na kinyama bila sababu yoyote iliyojulikana mpaka leo. Lakini vile vile ujumbe umeenda kutembelea familia ya ndugu yetu Soka ambaye ametekwa na kupotezwa. Lakini vile vile kwa upande wa Rombo tumetuma ujumbe kwa ajili ya familia ya Akwilina Akwilini aliyepigwa risasi katika mazingira ya utatanishi huko Dar es Salaam. Na pengine pia kwa upande wa Rombo tuna ndugu yetu Ben Saanane aliyepotea katika mazingira yaliyotatanisha, mpaka leo hajulikani alipo, na wengine wengi waliopotezwa katika nchi hii, hasa katika kanda yetu hii tuna wahanga 33 waliopotea na waliouawa na waliotekwa. Katika mazingira hayo sisi kwa niaba ya wazee tunalaani vitendo vya utekaji watu, tunalaani vitendo vya upotezwaji watu, tunalaani vitendo vya kuwaua watu pasipokuwa na sababu. Ndugu zangu, muda hautoshi, naomba niende kwa haraka. Pia ninachukua fursa hii kuiambia mamlaka yote inayomshikilia mwenyekiti wetu wa taifa Mheshimiwa Tundu Lissu imwachie huru kwa bila masharti yoyote. Tunamhitaji Lissu, amebambikiziwa kesi na kesi iliyobambikizwa ni moja ambaye Mheshimiwa Lissu amebambikiziwa kesi ya uhaini, kesi ambayo hajafanya na hata kaa afanye. Lissu sio mhaini. Tunatamani kesho wakiwa mahakamani, Lissu tunataka wazee wa Tanzania, Lissu aachiwe huru.